Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Sawa, nadhani leo tutapata majibu ya maswali ambayo kuna baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza sana. Kuna hili Shehe, tumeweza kuona Shehe Kishki akiwa anazungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mafuta ambayo anasema sisi hatuna mafuta ya upako kwenye Uislamu, hatuna maji ya upako kwenye Uislamu. Baada hapo nikatazama tazama kufuatilia fuatilia, nikaona kuna shehe mmoja na ambaye anajiita Fidausi anasema mimi haya mafuta ni zaidi ya upako na haya maji ni zaidi maji ya upako, akimtaja Mwamposa ni zaidi kabisa. Sasa nikaona nikufate shehe wangu, mtu wa busara kabisa, utueleweshe, huenda kwa wale wote ambao wanakutizama wataweza kufahamu haya maji ambayo ni zaidi ya maji ya upako ambayo yapo kwa hiyo shehe ni maji ya namna gani? Je, wewe unayo kwenye kituo chako au unayatumia? Kwa sababu ni watu ambao
Sahihi kabisa ndugu yangu, maswali yenu magumu sana haya. Si magumu kujibika, lakini ni magumu kutokana na taswira ya watu namna jinsi ambavyo walivyo hivi sasa. Ila mimi nitatoa majibu kwa kadiri atakavyoniwezesha Mwenyezi Mungu katika hili. Kwanza, tunaposema mafuta ya upako, je, kuna zao lolote ambalo linaloitwa upako ndo likatoa mafuta yakawa yanaitwa kwa jina hilo? Majibu utakuta hapana. Hili ni ismun, ni jina lilotengenezwa. Yani mtu kaandaa yale mafuta yake akaona ili niweze kuyapa anwani na yaitaje ili jamii iweze kuyapokea, ndio akaita haya ni mafuta ya upako. Lakini kitaalamu na kimaarifa, ukiyatazama hayo mafuta ya upako, imma yatakuwa ni mafuta ya zaituni biduni khalatin, bila ya kuchanganyika na chochote. Imma yatakuwa ni iddatu azuyut, kwa maana ni mafuta mbalimbali yaliyochanganywa yakapatikana aina moja. Kwa mfano, yanaweza kuchanganywa mafuta ya zaituni, yakachanganywa mafuta ya tini, yakachanganywa mafuta ya roman kwa maana ya mkomamanga, yakachanganywa mafuta kadha wa kadha ya mimea kadha. Alafu mtu akatoa jina sasa, akapata natija ya kutoa jina katika michanganyo aliyochanganya, akaita haya ni mafuta ya upako katika hali ya namna. Kwa hiyo lazima kwanza ifahamike, hakuna mti au mmea maalum unaoitwa upako ambao huo mmea ndio ni hii mimea ambayo tunayoifahamu sisi katika hali za namna hiyo. Sasa kwa mazingira haya, kama ikiwa hivi ndivyo ilivyo ndani ya Qur'ani, yapo ndio, kwa sababu kuna tini. Mwenyezi Mungu anasema watini wazaituni wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena anaapa kabisa, na Mwenyezi Mungu haapii kitu isipokuwa ndani yake kina natija kubwa na maajabu yanayoshangaza. Ndio akasema watini, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mti unaoitwa mtini, wa zaituni na mti wa mzaituni. Kwa hiyo hii miti huwa ni wataalamu wana namna zao wanavyofanya wakatengeneza mafuta kutoka katika miti hii. Ikiwa mafuta haya yanatokana na miti hii, akapatikana mtu akaita haya ni mafuta ya upako, haifanyi mafuta haya kuwa haramu, kwa sababu tukaita yeye kwamba ni mafuta ya upako, haifanyi kuwa mafuta ya haramu, kwa sababu ndio yale yale ya zaituni tu. Na huyu mwingine akaita haya ni zaidi ya upako mathalan, haifanyi kuwa mafuta haya kwamba kuwa ni haramu na hayapo kabisa katika dini. Hapana, kwa sababu hakuna zao au mti au mmea unaoitwa upako au mti au mmea unaitwa zaidi ya upako.
Kwa ni mchanganyiko wa vitu.
Ni mchanganyiko tu, yani ni mafuta ya kawaida ambayo ya mimea inayojulikana kabisa ndio iliyochanganywa, kisha mtu akatengeneza jina lake. Kitu cha msingi ni kitu kimoja tu, ni kwamba ule namna ya matumizi sasa ya yale mafuta yenyewe ndio yanaweza ikaleta shubha.
Okay. Okay.
Mwamposa anatumia mafuta hayo kwa jina la Yesu, Huku sasa katika Uislamu mafuta hayo yanatakiwa yatumiweje? Ni hivyo kwa jina la Yesu? Hapana. Kwa hiyo huku sisi kuna taratibu zake. Taratibu zilizopo ni kuyafanyia visomo vya kisheria, kwa maana kuyasomea Qur'ani ili kuyatia nguvu. Lakini kadhalika kuna dua zinaitwa ad-du'aul ma'thurat, yani dua ambazo zilizopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume, na kuna dua ambazo zilizotoka kwa masahaba, tabi'i, tabi'i, tabi'ina. Lakini hata mtu mwenyewe anaweza akatengeneza maneno yake ya dua maadamu hayapelekei katika makosa, akayasomea yale mafuta yakawa katika hali za namna hiyo na watu wakatumia. Hii pia linawezekana kuwa katika, ikiwa kama itakuwa ni hivi, sidhani kama kutakuwa na makosa. Lakini kama kutakuwa kuna taratibu zingine katika hayo mafuta ambazo haziendi sambamba na taratibu za kisharia, hapo kutakuwa na shida. Lakini kama ni haya mafuta ya zaituni, mafuta ya tini, mchanganyiko wa mafuta sijui ya mchaichai, sijui mafuta ya rumani, yakachanganywa pamoja, alafu mtu akatafuta jina lake akaita upako, wala sioni kama ni shida, kwa sababu hata mbuzi namna alivyo hawezi kubadilika kuwa haramu kwa sababu wewe umempa jina ukamwita nguruwe, eti ndo atakuwa kawa haramu. Haiwezekani. Yani hawezi kuwa haramu kwa jina tu. Au ukamchukua nguruwe ukampamba vizuri kabisa afu ukamwita mbuzi huyu, alafu ndo akabadilika eti akawa halali kwa jina. Haiko hivyo. Kwa hiyo sheria inachokifanya inatazama kile kitu chenyewe, sio musama, sio jina. Je, hayo mafuta kuna mmea kweli unaoitwa upako? Utapata majibu tu, mmea unaitwa upako haupo, bali ni mjumuiko wa mimea fulani imechanganywa mafuta yake, mtu akatengeneza musamma wake. Na watu wa sheria wanasema la mushahata fil istilahi, hakuna malumbano katika jina. Jina yani likishatokea jina, mtu kaita jina, hapa hatulumbanii hilo jina. Kinachotakiwa tulumbanie ule utendaji wenyewe. Tunaangalia kaifia sasa zile. Ndio sasa tukishaangalia zile kaifia tukaona mbona hizi ziko hivi. Isipokuwa ile shubha sasa, kwa kuwa yanatumika upako ni jina limezoeleka na kutumika kanisani, basi huku tusitumie, tutumie jina lingine, lakini mafuta ni yale yale tu.
Ndio maana akasema ni zaidi. Ndio maana akasema ni zaidi ya upako.
Akasema ni zaidi ya upako, labda kwa sababu huku yanasomewa Qur'ani, labda najaribu kuleta dhana nzuri, labda kwa sababu yamesomewa Qur'ani na yeye anaamini katika Qur'ani ni zaidi ya kitu kingine chochote. Labda kwa kujaribu kuwa na dhana njema, naweza kusema kama kaita hivyo kwa dhana hiyo inawezekana, lakini
Ndio. Na uliyaona yale mafuta?
mimi sijayaona, nasikia sikia tu sijayaona kwa kweli, ila nasikia sikia tu, na ndio maana naongea kwa dhana sana kuliko hakika, kwa kusema nadhani namdhania vizuri. Ikiwa ni hivyo yamesomewa Qur'an, basi kwa imani yetu sisi Waislamu yatakuwa zaidi kweli katika hali ya namna hiyo. Naam.
Sawa. Kwa upande wako una kituo, wewe una kituo cha dua?
Sahihi, mimi kituo cha dua ninacho, lakini sisi dua zetu tunazozifanya haziendi na taratibu hizo za upako au zaidi ya upako, hapana, zina taratibu zake. Kwa mfano, nimekusikia hapa mwanzoni wakati ulikuwa unasema kwamba na kuna maji ya zaidi ya upako,
Unaelekea huko.
ulikuwa unaelekea kwenye maji huko, kwa hiyo nimewahi mimi.
Hata hivyo sio mbaya.
Haya.
Una busara zaidi
Sahihi. Sasa haya maji ya zaidi ya upako yanaweza kuwepo pia.
kwako au
Sio kwangu mimi, yaani duniani yanaweza kuwepo, kwa sababu maji yenye ubora namba moja kabisa duniani ni mau Zamzama, ni maji ya Zamzam. Sasa haya maji ya Zamzam tunaweza tukasema ni zaidi ya upako. Kwa nini? Imewahi kutokea mkasa mmoja mzito kidogo. Kuna mdada mmoja, yeye anaitwa Leila, ameitwa Leila baada ya kusilimu. Huyu mdada ukisoma na kitabu hapa ndani nacho kinaitwa Tibbul Badil wa Mujizatul Istishfa, kwa maana tiba mbadala na miujiza ya ponyo. Hicho kitabu nacho kimeandikwa na Dr. Muhammad Hani Mar'i. Bwana mkubwa huyu yeye ametuelezea mle kuna mkasa wa mtu mmoja, yeye ni Mdenmark. Huyu Mdenmark alisumbuliwa sana na matatizo ya kansa ya mapafu. Ikafikia wakati madaktari akaenda Ufaransa kutibiwa huyu mdada.
Baada ya kufika kule Ufaransa akafanyiwa vipimo, ikaonekana ana kansa ya mapafu na imefika katika darajatil akhira, kwa maana hatua ya mwisho. Na wakamwambia kwa hatua ilipofikia hapa, ukisurvive siku 21 bahati yako. Yani ukiweza kuwa hai siku 21 bahati yako. Sasa unatushaurije? Akasema mimi nawashaurini mrudi tu nyumbani. Chukueni dawa hizi za kupunguza punguza maumivu, lakini mrudi nyumbani mkasubirie kitachotokea. Yule binti akiwa na mumewe wakarudi nyumbani kwao Denmark. Kafika pale, anasema katika kuperuzi peruzi akabaini, akakuta kuna sehemu kuna shekhe anazungumzia kuhusiana na maji ya Zamzam. Kwa maana maji ya Zamzam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma'u zamzama lima shuriba lahu faman sharibahu limaradin shafahu Allah. Nasema maji ya Zamzam mtu ayanywe kwa nia maalum. Yoyote atakayeyanywa hayo maji ya Zamzam kwa ajili ya maradhi, Mungu atamponya. Na atakayekunywa hayo maji ya maradhi kwa ajili ya njaa, Mwenyezi Mungu atamshibisha. Yani mtu anaweza kuishi kwa kunywa tu maji ya Zamzam na maisha yakaendelea. Lakini kadhalika na uyanywe kwa nia za aina mbalimbali. Hivyo katika hali za namna. Sasa alipoona ile akaona mimi ni mgonjwa, nahangaika huku na kule, natapatapa, yani sijui wapi patakuwa salama upande wangu. Basi akajaribu kuwasiliana na yule shekhe ambaye alimuona pale. Yule shekhe alikuwa ni Msaudia. Kwa hiyo baada ya hapo yule mwanamke pamoja na mume wake wakafunga safari kuelekea Saudia. Kufika pale akawa anatumia yale maji ya Zamzam, yanasomewa Qur'ani, yanasomewa visomo, alafu yeye anakunywa. Ndani ya masiku 14 anasema kila nilipokuwa nikinywa ndivyo nilivyokuwa naona maumivu yanazidi kupotea. Baada ya masiku 21 maumivu yamekwisha kabisa, mzima kabisa. Akaondoka tena na mume wake wakarudi tena Ufaransa. Akaenda kwenda kufanyiwa vipimo. Baada ya kufanyiwa vipimo, wale madaktari wanasema mbona ini lako liko safi, halina tatizo na wala halina ishara kama liliwahi kuwa na kansa. Wale madaktari wanamwambia hebu tueleze ni dawa gani ulizotumia. Akasema mimi sina nilichotumia, bali nimekwenda kutumia maji ya Zamzam. Basi ikawa ni sababu ya yule mama kusilimu katika hali ya namna yeye pamoja na mume wake. Umeona? Kwa hiyo tunaposema yapo maji zaidi ya upako, ikiwa ni maji ya Zamzam ambayo ndiyo maji bora namba 1 duniani biidhnillah, kwa sababu yana viji element vingi vinavyoweza kutibia maradhi ya kansa, yanayo na maradhi mengi yana uwezo wa kutibu inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama patasemwa kwa lugha hiyo itakuwa ni sahihi, lakini kama patasemwa ni maji maji tu ili mradi maji, kutakuwa kuna udanganyifu katika hilo kwa sababu pia kuna mjumuiko wa maji ya aina 7 ujue. Pia kuna ma'un narjil au yani maji ya dafu pia ni maji bora pia sana, kwa sababu ndani yake yana vitu vingi, yana magnesium, yana potassium, yana calcium, yana sodium ambayo inaweza kuwa na manufaa makubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Hii pia sasa inategemea tunaposema kuna maji zaidi ya, kama yatasemwa kwa lugha hiyo inawezekana ikawa sahihi, lakini kama itasemwa tu kwa kuokoteza okoteza, itakuwa shida kidogo katika hilo.
Na unavyosema maji ya Zamzam ni kwamba yamesomewa, ni haya maji ya kawaida unayasomea kwa zaidi ya muda gani?
Si maji ya kawaida. Maji ya Zamzam ni special.
Ni special.
Kisima chake kinapatikana Maka, ambapo asili ya kisima hichi ni kutoka kwa Nabiiullah Ibrahim. Mama Hajara baada ya kuwa yupo pale jangwani, sasa ikawa maji hakuna, akawa anakwenda mahala inaitwa Safa wal Marwa, anakwenda kwa ajili ya kutafuta maji. Wakati mtoto wake huku akiwa mdogo Nabii Ismail kama sijakosea. Sasa yule Nabii Ismail akawa anapiga piga miguu yake pale. Wakati mama anatafuta maji na maji hayapatikani, aliporudi pale kwa mwanaye anakuta chini ya miguu yake kuna maji yani chemchemi ya maji imetokea pale. Ndio hiyo sasa, hayo maji yanaitwa mau Zamzama, yani maji ya Zamzam ambayo ni maji bora zaidi duniani maeneo kwa sababu kuna watu huwa wanakwenda wanachukua yale maji na wengine wananunua kabisa madukani huko na wanakuja nayo. Yapo baadhi ya maduka yanauzwa katika hali
Kwa vile ambavyo umeelezea, nafaa kuuzwa bei gani?
inategemea, kwa sababu unajua swala la kibiashara ni swala la mtu mwenyewe na bidhaa yake.
Na kwanza hata yale mambo wanasema kibiashara, kwa maana mtu haitakiwe upate faida kubwa sana, uongo. Uongo kabisa katika dini ya Mwenyezi Mungu hii na katika utaratibu wa dini tukufu ya Kiislamu, biashara ni baina ya anayeuza na anayeuziwa. Wakishakubaliana tu hakuna tatizo katika hilo. Hata awe anauza kichupa cha milzi 30 akauza milioni 2, maadamu amekubaliana na anayenunua, hamna tatizo wala hakuna shida. Kuna watu wanasema kadogo, inakuwaje hela nyingi hizo? Sheria ikubali, sio kweli. Sheria itazami hivyo, inatazama albaya, anasema mauziano au kuuziana, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wana khiari wanaouziana maadamu hawajaachana, wana khiari. Yani maana yake ni kuambia wana, mfano hii maiki yako hapa, ukaniambia wana hii maiki nauza milioni 2, alafu mimi nikakubali nikasema hamna tatizo, sawa. Alafu tukafanyaje? Tukapeana hiyo fedha, manake tuna khiari hapa. Ila kama nitakupa hii pesa alafu bado hujaondoka na mimi bado nipo hapa, baadaye ukasema lakini nimefikiria hii nyingi sana bana, chukua 50 bana, hizo zingine nirudishie. Ndio wanaouziana wana khiari baina yao kwa muda ambao bado hawaja achana. Lakini ukiondoka umeenda mpaka kwako, alafu unarudi bana, mimi nimeona ile sikubaliani nayo tena bana, nimekuja. Hakuna hicho kitu cha namna hiyo, sheria inakataa. Maadamu ulishaondoka na kitu cha mtu, hatujui iko katika hicho kitu cha mtu kina usalama kiasi gani. Kwa hiyo pia Uislamu unaangalia pia usalama wa watu, hatujui kina usalama kwa kiwango gani. Kwa hali ya namna hiyo mambo yanakwenda hivyo.
Maadamu hamjaachana.
Maadamu hamjaachana, bado mpo hapo, haina shida, mnakubaliana, mambo yanakwenda sawa. Kwa hiyo kusema lazima yauzwe kiasi fulani, hakuna sheria hivyo kwamba imemwekea mtu limit, haipo sheria namna hiyo. Ni makubaliano baina ya albai'i walladhi yubau alayhi, baina ya muuzaji na yule anayeuziwa. Wakikubaliana tu hamna tatizo, sheria haina shida.
Kuna maji ambayo yanasomewa visomo mara 7, yanaitwaje hayo na yana kazi gani?
Haya maji yanayosomewa visomo ni maji yapo. Kwa sababu maji yenyewe ni tiba kwanza, na yanaposomewa pia Qur'ani nayo ni tiba pia. Kwa kuwa yatasomewa visomo hayana shida, hayana jina hayo maji, usema ana jina fulani, ila kila mmoja anaweza kuwa na jina lake. Kuna mwingine unaweza kukuta hiyo zaidi ya upako mathalan, na mwingine anaweza akaita hii ni mauradi labda mathalan, maji ya radi, sawa. Mwingine yani kila mmoja kutokana na namna yeye. Ndio maana tunasema katika majina hakuna tatizo. Tatizo ni ile kaifia yenyewe, yani jambo lenyewe husika lipoje, sheria inalisemaje, ndio linatazamwa. Lakini jina sio issue, sio issue kabisa jina katika hali ya namna hiyo.
Aise, mimi bwana nashukuru sana kukutana na Shehe Diwani kwa sababu umezungumza mambo mazito kwa wakati wake. Ni mambo mazito kweli kweli, mtu wa busara kabisa. Labda kama kuna neno lolote ambalo unajua kabisa unataka kuambia wale wote ambao wanakutizama,
Mimi niwaambie kwanza ni kushukuru sana ndugu yangu kututembelea hapa kuja kulitafiti hili jambo, kwa sababu umefanya jambo kubwa. Jambo la dini lipeleke kwa watu wa dini, ndio utapata majibu yaliyo sawa sawa. Naam, lakini jambo la pili mimi niwaambie tu ndugu zangu ambao watakaofuatilia hii, basi ikiwa kuna sehemu zozote wameona tumeteleza au tumekosea, basi watusamehe tu, kwa sababu sisi pia ni binadamu, na tunasema alkamalu almutlaqu lillah, yani kule ukamilifu wa moja kwa moja anao ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na pale ambapo unapoona mapungufu kwa mwanadamu ndio ukamilifu wa mwanadamu mwenyewe. Kama mwanadamu atakuwa hana mapungufu, alafu wewe ukataka kumpa kwamba lazima awe correct 100%, basi inabidi huyo awe. Sisi tunaomba watusamehe kwa sababu na sisi pia ni wanadamu katika hilo. Na kubwa zaidi, sisi hapa tuna darsa, tunafundisha maarifa ya sayansi ya Qur'an na fani zingine katika dini yetu, na pia tunafanya tiba inshallah. Naam.
na watu wa namna gani ambao mnawafundisha?
Ni watu ambao tayari wao wanajua kusoma Qur'an. Yani watu wakubwa, sio watoto wadogo. Tunataka watu wanaojielewa.
Fulani ya uelewa.
Awe na level kuanzia ibtidaia. Tukisema ibtidaia sisi tunafahamu yani level ya primary.
Kisha tunakuja level ya mutawasita, sekondari hiyo, sawa, thanawi, sawa. Kwa hiyo hao ndio ambao tunaowataka, sio wale alifu bete, hapana. Hao waende kwa ustadhi kwanza, alafu wakishajua watakuja hapa. Ndio.
Bwana wetu ameweza kutupa maneno mazito na maneno ambayo yana busara ndani yake. Tunashukuru sana kwa time yako.
Shukran sana.
Yes.